The speed of Collins
Uhakika Viwanjani.
Chama Tatu through pass. Wow. Ali.
Kevin De Bruyne. Oh, wow, that's brilliant. That is magnificent.
Asante sana mwenzangu, hujambo na karibu katika Uhakika Viwanjani. Jina langu ni Musa Brian Edaki. Mshindi wa medali ya shaba ya mkuki katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 Julius Yego anaongoza kampeni ya timu ya Timu Kenya. Amesema wanariadha wapo tayari na katika hali nzuri, wakijikita kikamilifu katika kupata nafasi za kumaliza jukwani kule Glasgow. Kamati ya Kitaifa Olimpiki ya Kenya NOC ikiongozwa na Rais Shadrack Muluki imeeleza imani katika utayari wa Timu Kenya, akisema maandalizi yameendelea vizuri na kwamba wanariadha wamepokea usaidizi unaohitajika kabla ya kuondoka kwao nchini.
An athlete takes a lot of investments. A lot of many people just see our athletes winning, clapping there, and it's so much that is put for an athlete to get that medal. And that is why we are
Na katika mchezo wa judo, Judo Kenya yazindua teknolojia mpya na kocha wa kigeni katika harakati za kusaka medali kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola, hii ikiwa ni mojawapo ya mkakati wa Judo Kenya kuhakikisha kwamba wana wataalam ambao wanahitajika kuweza kukuza michuano hiyo nchini Kenya.
We have highly trained coaches who will handle the projects that are coming to Kenya.
It's a 10 days course. Really, by the end, they would have different, the way they see judo, number one, not just like judo as a combat sport.
Kwingineko msikilizaji, bingwa mtetezi Njoroge Kibugu atoa onyesho zuri la raundi ya pili na kupanda hadi kileleni mwa uongozi katika Absa Invitational raundi ya 4 ya Sunshine Development Tour Afrika Mashariki, akiandaa pambano la kusisimua la raundi ya mwisho katika uga wa Nyali Golf and Country Club.
Got off to a good start, birdie, par, birdie. And then from there, I think fatigue hit me a bit physically.
Tukisalia katika michezo msikilizaji, jukwaa laandaliwa kwa ajili ya mfululizo wa dunia wa kuendesha rafu mwaka 2026 katika mto Sagana, kaunti ya Murang'a, Kenya ikiwa ni mwenyeji wa tukio hili la kifahari kwa mara ya kwanza. Sherehe ya ufunguzi iliyohudhuriwa na rais wa shirikisho la kuendesha rafu duniani Danilo Barmaz na katibu mkuu wa michezo Elijah Mwangi aliashiria rasmi kuanza kwa mashindano haya. Na katika rubaa za kimataifa msikilizaji, baada ya hatua ya raundi 16 kukamilika kwa sasa msikilizaji, raundi ya kota fainali inawadia, na hii leo Ufaransa itakuwa inachuana dhidi ya Morocco katika michuano ya kota fainali, Uhispania ikicheza dhidi ya Belgium hapo kesho, Norway na England zikichabanga siku ya Jumapili, huku Argentina na Switzerland wakifungia raundi ya kota fainali. Kufikia hapo msikilizaji, na tamatisha Uhakika Viwanjani.